Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka miwili ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Naam, hatimaye kesi ya uhujumu uchumi pamoja na tuhuma za ugaidi ambayo inamkabili mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na wenzake watatu, kesi nambari 16 mkwaju ya mwaka 2021 imeweza kuendelea katika Mahakama Kuu ya Tanzania, Divisheni ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi, baada ya vuta ni kuvute takribani kwa saa kadhaa kutokana na taarifa mpya ya mahakama ambayo imetolewa juu ya idadi ya watu wanaopaswa kuingia katika mahakama ya wazi kufuatilia mwenendo wa kesi hiyo. Vuta ni kuvute hiyo imetokana na kiwango ama takwimu ya watu waliotajwa kuingia katika chumba cha mahakama na kusikiliza kesi hiyo mbele ya Jaji Mustafa Siani, ambapo kundi la waandishi wa habari walitakiwa kuingia watu 10, huku kwa wanasheria walipaswa kuingia 20, ndugu watano, lakini watu maalum watatu. Hatua hiyo ikasababisha mvutano ambao ulipelekea kesi hiyo kuchelewa kwa muda kuanza, ambapo washtakiwa walifikishwa mahakamani hapa saa 4 kasoro, lakini kesi ikaja kuanza saa 7 mchana. Katika kesi hiyo ambayo leo imeendelea ni shahidi namba 1 katika kesi ndogo ndani ya kesi kubwa, ambaye ni kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni Ramadhan Kingai, ambaye aliweza kumalizia ushahidi wake ambao alianza kutoa jana Septemba 15, huku akiwa ameongozwa na wakili wa utetezi Peter Kibatala. Leo hii ameweza kuhojiwa na wakili wa serikali Robert Kidando, ambapo aliweza kumhoji maswali machache juu ya kile ambacho aliweza kuulizwa jana na wakili Peter Kibatala. Miongoni mwa vitu ambavyo ameulizwa ni juu ya notebook ya kwamba kwa nini ya kufika nayo mahakamani, ambapo Kingai alibainisha kwamba hakuona sababu ya kufika na notebook hiyo katika mahakama hii kama sehemu ya ushahidi. Miongoni mwa swali jingine ambalo aliweza kuulizwa na wakili wa serikali ama upande wa mashtaka ni kwa nini mshtakiwa wa pili Adam Kasekwa asihojiwe kule alipokamatiwa, kwa maana ni Moshi. Hata hivyo amebainisha kwamba kulikuwa na upelelezi wa kesi juu ya mtuhumiwa mwingine, hivyo hawakuona sababu ya kumuoji Kasekwa huko na wakafunga naye safari hadi Dar es Salaam. Kesi hiyo imeahirishwa hadi kesho Septemba 17, ambapo itaendelea kwa shahidi namba 2 kati ya mashahidi 7, huko Kingai akiwa shahidi namba 1 katika kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi ambayo imetokana na mapingamizi yaliyowasilishwa na wakili Peter Kibatala ambaye anawakilisha upande wa utetezi. Na mapingamizi hayo yalitokana na sababu kuu kadhaa ambazo ni takriban 2 wamezitoa, ikiwemo ya kwamba mshtakiwa Kusekwa aliteswa wakati akiwa anahojiwa na kulazimishwa katika kuandika maelezo yake ya onyo. Naitwa Mikandaba, mwenzangu ni Ino TZA, ungana nasi kwa taarifa zaidi.